Nimekuja tena na habari nyingine kwa kuelekezwa na Roho Mtakatifu,
With another message under the leading of the Holy Spirit. I'm not by the name of Pastor Benson.
Na sijakuja kwa jina ya Pastor Benson,
I've not come just by the name Pastor Benson,
sijakuja tu kwa jina ya Pastor Benson, bali nimekuja kuokoa nafsi ya mtu.
but I have come to save the soul of someone. When you see us coming to you,
Ukituona tunakuja kwenu ni kwa sababu tunakupenda.
it is because we love you. The Bible says we are in the last days of our generation.
Biblia inasema tuko wakati wa mwisho wa kizazi chetu, na Bwana Mungu wetu hataki kuona mtu yeyote akienda kuzimu, maana Biblia inasema kuzimu haikuwa imetengewa sisi, ilikuwa imetengenezewa shetani
And the Lord our Father does not want to see anybody go to hell. For the Bible says hell was not meant for us. It was meant for the devil and the ones who went against the law of God.
na wale ambao walienda kinyume na haki ya Mungu.
So today, my brother, I beseech you in the name of Jesus that as I bring this gospel,
Na leo, siku ya leo, ndugu yangu, ninakuomba kwa jina la Yesu ya kwamba ninapoleta hii Injili, hata kama unapita kwa njia, nataka kuzungumzia ya kwamba unipe masikio yako kwa madakika 5 tu, ili nizungumze na wewe, ili nizungumze na moyo wako jinsi Mungu amenituma.
even if you are passing on the road, I want to speak to you that you may give me your ear for only 5 minutes, that I may speak to you, that I may speak to your heart as the Lord has led me. And today, I want to believe that the Lord is going to save someone.
Na leo nataka kuamini ya kwamba Bwana anaenda kuokoa mtu.
And before we begin, by the grace of God and the apostolic authority,
Na kabla tuanze, kwa neema ya Mungu na ile mamlaka ya unabii utume,
we invoke, tunatia, we invoke the power of the Holy Ghost in every house in Kariobangi, in every house in Mathare, in every house in Babadogo, in every house in North, in Embakasi.
tunatia nguvu za Roho Mtakatifu kwa kila nyumba Kariobangi, katika kila nyumba Mathare, katika kila nyumba Baba Dogo, katika kila nyumba Embakasi.
And we declare that each and every creature shall come to the Lord.
Na tunatangaza ya kwamba kila kiumbe atakuja kwa Mungu.
The Bible says in the book of Hebrews, chapter number 9,
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania ya 9 mstari 9, mlango wa 9 dogo ishirini na saba Nitaenda hadi ishirini na nane.
chapter number 9, mlango wa 9, verse number 27. I will extend to 28. The Bible says, and just as it is appointed for a man to die once,
Biblia inasema, na jinsi tu imewekwa ya kwamba mtu atakufa mara moja, na tena kutakuwa
and thereafter comes judgment, na hukumu.
na hukumu.
So Christ, having been offered once to bear the sins of every man, of many,
Sasa Kristo wakati alitolewa mara moja ili kwamba akakufia dhambi za wengi,
will appear to save those,
ataokoa wale, kuokoa wale
to save those who are eagerly, ambao wanangojea, to return, who are eagerly to waiting for him.
ambao wanangojea, ambao wanamngojea yeye.
Father, in the name of Jesus, we thank you for this word, that this is your word, and the word has come in a season and a reason.
Baba, kwa jina la Yesu tunakuomba kwa neno hili, na hili ni neno lako, na neno limekuja kwa wakati na sababu.
And so, Lord, as we speak tonight, may you touch the souls of men, restore the souls of men.
Na sasa Bwana, tunaponena leo, ukaguze nafsi za watu, rejesha nafsi za watu.
The Bible says that it's appointed,
Biblia inasema ya kwamba imewekezwa, imewekwa ya kwamba binadamu akufe mara moja, mwanadamu akufe mara moja, na akikufa mara moja, basi inamaanisha ya kwamba huyu mtu mmoja ataishi mara moja.
it is appointed for man to die once, for a man to die once, and if he dies once, then it means this same man will live once. When you die, there's no more resurrection again.
Unapokufa hakuna tena kufufuka, utafufuka tu wakati uko ndani ya Kristo.
You will only resurrect if you are in Christ Jesus. The Bible says in the book of First Thessalonians, chapter number 4,
Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike 1 wa 4, Thesalonike 4, wale ambao wamekufa ndani ya Kristo ndio kama wale ambao watafufuka wakati Kristo amekuja tena.
chapter number 4, that those who died in Christ are the ones who shall resurrect. When Christ comes again, the Bible says, just as is appointed for man to die once, and after he has died, there comes judgment.
Biblia inasema kama tu vile imewekezwa kwa kuwa mwanadamu atakufa mara moja, na baada ya kufa kutakuwa na uamuzi.
I want to read another verse from the book of John, chapter number 3.
Nataka kusoma kitabu kingine katika kitabu cha Yohana 3.
The Bible says, verse number 17, the Bible says, God did not send his son into the world to condemn it, but to save it.
Biblia inasema inasema Mungu hakutuma mwana wake duniani ili kwamba akaihukumu, ili akaikomboe.
There, there is no judgment
Hapo hakuna hukumu
awaiting those who trust in him.
ambayo inaongoza wale.
Ambao wanaamini kwake, lakini wale ambao waamini kwake wamehukumiwa tayari kwa kukosa kumwamini yeye, mwana wa Mungu.
But those who do not trust in him have already been judged for not believing in him, the only Son of God. Their judgment based on the fact the light from heaven came into the world, but they love darkness more than light, for their actions, they are evil.
Hapa hukumu iko katika ile hali ya kwamba ile anga ya mbinguni itakuja ilikuja duniani, ya kwamba ikawa walipenda giza kushinda kwa sababu tabia zao, matendo yao ni maovu.
Another verse, that Titus number 2.
Mstari mwingine,
Titus number 2, it says, "For the grace of God has appeared to all men."
Tito 3 inasema ya kwamba neema ya Mungu imekuwa kwa watu wote.
That the grace of God that bringeth salvation has appeared to all men, has appeared to all men, teaching them, denying ungodliness, denying ungodliness and worldly lust.
Neema ya Mungu ambayo inaleta wokovu imeonekana kwa watu wote, imeonekana kwa watu wote, ikiwafunza kuacha ile uovu, kuacha ile uovu na kuacha ile uovu.
We should live soberly, righteously, and godly in this present world.
Tunapaswa kuishi kwa ile kwa haki na kusimama kwa hii dunia.
Listen to me, brethren.
Nisikie ndugu, naleta habari kwako ya kwamba jinsi imewekezwa ya kwamba mwanadamu atakufa mara moja, na baada ya kufa takuwa na hukumu.
I bring a message to you that as it's appointed, a man shall die once, and after he has died, there comes judgment. Listen to me.
Nisikie,
Between your sinful nature, between your sinful nature and the day of judgment, God has inserted something called the grace of salvation.
katikati ya maisha yako ya uovu, kati ya maisha yako ya uovu na ile siku ya hukumu, Mungu ameweka kitu hapo katikati. Ameweka neema ya wokovu, ameweka kitu katikati ya hiyo hali yako ya uovu, kati ya kifo na hukumu, kati ya maisha unayoishi leo na ile hukumu.
He has inserted something between your sinful nature, between death and judgment, between the life you are living today and judgment. God, our Father, out of His mercy, He has inserted something called the grace of God.
Mungu Baba yetu, kutoka kwa rehema zake ameweka kitu inaitwa neema ya Mungu, neema ya Mungu ambayo inaleta wokovu, ambayo imeonekania kila mmoja.
The grace of God that bringeth salvation, that appeared to all men. It doesn't matter whether you're a pagan.
Haijalishi hata kama wewe huendi kanisa, haijalishi hata kama wewe humwamini Mungu.
It doesn't matter whether you are an atheist. The Bible says the grace of God has appeared to all men, teaching them
Biblia inasema neema ya Mungu imeonekana kwa kila mtu, ikiwafunza
to say no unto every ungodliness, to say no unto every lust, to say no to satanic worship.
kusema hapana kwa ile maneno ya dunia, kusema hapana kwa kile ile, kusema hapana kwa maisha ya kuabudu shetani.
Hallelujah. That before you die, the Bible says the grace of God has appeared to every man, teaching every man, teaching every man, saying no to ungodliness.
Haleluya! Lakini kabla ukufe, Biblia inasema neema ya Mungu yamedhihirika kwa kila mmoja, inawafunza kila mmoja, inafunza kila mmoja kusema hapana kwa ile mambo ya, na Biblia inasema imewekezwa mtu atakufa mara moja, na kabla baada ya kifo kutakuwa na hukumu.
For the Bible says, for it has been appointed a man shall die once, and after death, judgment. Between judgment and your sinful nature, God has called, God has brought about the grace of salvation, the grace of salvation.
Kati ya hukumu na hiyo hali yako ya dhambi, Mungu kama Mungu ameleta neema ya wokovu, neema ya wokovu.
And this grace, the Bible says, it has appeared to all men.
Na hii neema Biblia inasema imejifunua kwa kila mtu, imejifunua kwa kila mlevi, imejifunua kwa kila mtu ambaye anaishi uovu, kwa kila mtu, kwa kila mtu ambaye anaishi usherati, imeonekana kwa kila mwizi hapa Kariobangi.
It has appeared to every drunkard. It has appeared to every immoral. It has appeared to every fornicator. It has appeared to every thief in Kariobangi. Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. The grace of God that brings salvation has appeared to every man in Kariobangi.
Neema ya Mungu ambayo inaleta wokovu imeonekana kwa kila mtu hapa Kariobangi.
Listen to me.
Nisikie mtu, nisikie, haijalishi ni miaka ngapi umekuwa mtenda dhambi, siku ya leo tunakuletea neema ya Mungu ambayo inaleta wokovu.
Listen to me. It doesn't matter how many years you have been sinning. Tonight, we bring to you the grace of God that brings salvation. The Bible says, and this grace of God shall teach you
Biblia inasema na hii neema ya Mungu itakufunza usitende dhambi, itakufunza mahali Kristo yupo, itakuonyesha njia kuu.
not to sin, shall teach you where Christ is, shall show you the true way. The Bible says, for it has been appointed for a man to live once, for a man to die once.
Biblia inasema ya kwamba imewekezwa ya kwamba mtu ataishi mara moja, ili mama akufe mara moja.
Let me tell you, if you die a sinner, you have Fate is known.
Wacha nikwambie, ukikufa kama mwenye dhambi Wewe au umekwisha.
If you die a sinner, there's no heaven for you.
Ukikufa kama mwenye dhambi, hakuna mbingu kwako.
If you die a sinner, hell is waiting for you.
Ukikufa kama mwenye dhambi, kuzimu inakungoja.
Hell is waiting for you.
Kuzimu inakungoja.
If you die a sinner, hell is waiting for you.
Ukikufa kama mwenye dhambi, kuzimu inakungoja.
There's no room in heaven for the immorals.
Hakuna nafasi kule mbinguni kwa wale ambao wamepotoka.
There's no room in heaven for the thieves.
Hakuna mbinguni kwa wezi.
The Bible says in the book of Philippians 4:27 that let the thief, let the thief depart,
Biblia inasema katika Wafilipi 4:27 ya kwamba wacha mwizi, wakati mwizi ametoka, wacha mwizi awache
let the thief depart from his ways and work.
njia zake na afanye kazi.
Today, I want to speak to you that it has been appointed.
Leo nataka kuongea na wewe ya kwamba imewekezwa, imewekezwa ya kwamba mwanadamu ataishi mara moja, na kabla baada ya kuishi kufe, kabla baada ya kufa kutakuwa na hukumu.
It has been appointed for man to live once, and after you live, you die. And after you die, judgment. By judgment, I want to tell you that the judgment will only come to those who have received Christ.
Baadaye hukumu. Nataka kukuambia ya kwamba hukumu itakujia tu kwa wale ambao wamempokea Kristo, kwa wale ambao wamemkataa Kristo.
No, to those who have refused Christ. Judgment is upon those who have not received Christ.
Hukumu iko juu ya wale wamekataa kumpokea Yesu.
I'm preaching here today, the third day.
Ninahubiri leo hapa,
Preaching here today, the third day.
ninahubiri leo siku ya tatu.
You have heard me on Friday.
Umenisikia hapo siku ya Friday, ulinisikia jana, leo nimekuja tena nikikukumbusha ya kwamba mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, kabla ukufe, kuna kitu inaitwa neema ya Mungu.
You have heard me yesterday. Today, I come again, reminding you that man of God, son of God, before you die, there is something called the grace of God. There is something called the grace of salvation.
Kuna kitu inaitwa neema ya wokovu.
There is something called the cross of salvation.
Kuna kitu inaitwa
The cross of salvation.
msalaba wa wokovu.
Before you die, make a decision today and say, my God, I will not die a sinner.
Kabla ukufe, fanya uamuzi leo na useme, Mungu wangu, sitakufa kama mwenye dhambi, sitakufa nikiwa muovu, maana neema ya Mungu imeonekania kila mmoja, ikiwafunza ili wasivute bangi, ikiwafunza wasitende uovu, ikiwafunza wasikule miraa na usiku wa mchana unakula.
I will not die an immoral. For the grace of God has appeared to every man, teaching them not to vuta bangi, teaching them not to be immoral, teaching them not to eat miraa day and night. You are in drunkenness. The Bible says today it has been appointed.
Biblia inasema leo imeandikwa, imewekezwa, imewekezwa, mtu, mwanadamu ataishi mara moja, mwanadamu atakufa mara moja, na baada ya kufa, baada ya kufa kutakuwa na hukumu.
It has been appointed that it may be appointed. Man shall live once. Man shall die once. And after you die, and after you die, judgment comes. Judgment comes.
Hukumu unakuja, hukumu inakuja, inakuja kama gharika kwa wale ambao wanapotea, kwa wale ambao
Judgment shall come in like flood to the perverters, to the perverters of the grace of God. Judgment.
hukumu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kariobangi, praise the Lord.
Kariobangi, Bwana Yesu asifiwe.
Neema ya Bwana imekushukia mzee, ya kwamba uokoke, ya kwamba tafuta Mungu, ya kwamba achana na dhambi.
Neema ya Bwana, the grace of God, that you may be saved, that you may be in such God, that you may live sin, so that the grace of God has brought it, ili kwamba siku ya mwisho, kwa hizi siku za mwisho, neema ya Mungu inaanguka kwetu, ya kwamba mkatae dhambi, kataa dhambi.
Hii ni neema ya Bwana ameishusha in these last days, in these last days, the grace of God is falling upon us that you may refuse sin. Refuse sin. I want to tell you, hell is real.
Nataka kukuambia au kuzimu ni kweli, kuzimu ni kweli, kuzimu ni kweli, na inaongojea watu, inaongojea watu.
Hell is real. Hell is real. And it's waiting for people. It's waiting for people. Especially you.
Wewe tu, wewe ambao unanisikia, ambao nakwambia kuhusu Kristo na unakataa Kristo, leo nakwambia kuzimu ni kweli na shetani anangoja kukupokea wewe, lakini kabla ya kupokee, kabla ya kupokee, Yesu anasema njoo kwangu, kwa sababu neema ambayo nimeachilia itakufunza njia nzuri.
You are listening to me, telling you about Christ, but you refuse Christ. And today I tell you, hell is real. And Satan is waiting to receive you. But before he receives you, before he receives you, Jesus is saying, come to me, for the grace that I have released shall teach you my ways. Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
I speak to all of us njia.
Nazungumzia wale wanaopita njia.
Listen to me.
Listen to me.
Hell is real.
Kuzimu ni kweli.
Look for Christ.
Tafuta Kristo, mtafute Kristo kwa maisha yako.
See Christ in your life. You young lady, I speak to you.
Wewe msichana mdogo, nakuzungumzia, mtafute Yesu.
Seek the Lord. You young man, the Lord is calling.
Wewe mwana mdogo, Mungu anaita, Mungu anaita, anasema usiku wa leo, oh, ameachilia neema ya kwamba yeyote amini kwake, Yeyote anayeamini kwake hatapotea.
And the Lord is calling. Tonight, that he has released his grace. That whoever believes in him, whoever believes In him shall not perish. Ay, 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 ay.
Haya, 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 kwa jina la Yesu.
The name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
We speak to people in Kariobangi that today I want to tell you, man is appointed for man to live once, and after he has lived, he will die.
Tunazungumzia watu wa Kariobangi ya kwamba leo nataka kukuambia mwanadamu amewekezwa, imewekwa kwa mwanadamu ya kwamba ishi mara moja, na baada ya kuishi atakufa.
And after die, judgment is at the door.
Baada ya kufa kutakuwa na hukumu.
Judgment is at the door.
Hukumu uko kwa mlango, lakini kabla ya hukumu, maisha ambayo unaishi leo, kabla ya siku ya wewe kufa, maisha ambayo unaishi leo, hapo katikati kunao kitu ambayo na hii ni kitu tunaita neema ya Mungu.
But before judgment and the life you are living today, before the day you die and the life you are living today, in between it, there is something God has inserted. And this is what you call the grace of God. The grace of God.
Neema ya Mungu.
The Bible says, and those who believe in him, they are no longer condemned.
Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanaamini kwake ndio hawatahukumika.
Hallelujah. Let us go in the book of John 3:17.
Haleluya. Wacha tuende Yohana 3:17 ndogo.
Where I just read, Bible says in verse number 17, God did not send his son
Biblia inasema mstari ndogo 17, Bwana akamtuma mwana wake duniani, hakumtuma mwana wake kuhukumu, bali akaokoe ulimwengu, ili akaokoe ulimwengu.
into the world to condemn it, but to save it. But to save it. I want to speak to you.
Nataka kuzungumza na wewe.
As we speak to you tonight, this Bible, this word of God is not condemning you.
Ninapozungumza na usiku wa leo, kuna Biblia, hii neno la Mungu haikuhukumu.
When the Bible says, you immoral, depart from immoral ways, He's not condemning you.
Wakati Biblia inasema ya kwamba wewe muovu ukawache kwa hizo njia zako za uovu, hakuhukumu, anakupenda, anakupenda.
He loves you. He loves you. He says, I am not condemning you, but I have come that I may save you.
Anasema mimi sikuhukumu, lakini nimekuja ili nikutume.
Christ, when he came, Christ, when he came, he did not come to condemn man.
Kristo wakati alikuja, wakati Kristo alikuja, hakukuja kuhukumu mwanadamu, hakukuja kuhukumu wanadamu wenye dhambi, hakukuja kuhukumu waovu, alikuja kuwapokea, alikuja kuwapokea.
He did not come to condemn sinners. He did not come to condemn immorals. He came to receive them. He came to receive them. Look at your life today.
Angalia maisha yako leo, angalia maisha yako leo, angalia maisha yako leo, angalia maisha yako.
Look at your life today. Meditate upon your life. Assess your life. Where are you today?
Uko wapi leo?
When you die today, where will you go?
Ukikufa leo unaenda wapi?
Have you asked yourself that?
Umejiuliza hiyo?
When you die today, where will you go?
Ukikufa wakati huu utaenda wapi?
The Bible says in John 14, verse number 1, that I go to prepare a home for you, that when the last day you be where I am.
Biblia inasema katika Yohana 14 mstari ndogo 1 ya kwamba naenda kutengeneza nyumba kwa ya kwamba wakati wa mwisho ukuwe mahali niko.
So man of God, so child of God, lost in immorality, child of God, lost in drunkenness, child of God, lost in fornication, child of God, who is just about to face judgment.
Ni mwana wewe, mwana Mungu, wewe mwana wa Mungu, umeishi kwa uovu, mwana wa Mungu, umepotea kwa pombe, mwana wa Mungu, umepotea kwa usherati, mwana wa Mungu ambao uko karibu kupokea hukumu.
The Bible says he has gone ahead of us to prepare a house for us, that the last day to be where I am is.
Biblia inasema ameenda mbele yetu kutengeneza nyumba yetu, ili kwamba siku ya mwisho tukue mahali yuko.
Hallelujah.
Haleluya.
Which means that life, there's another life better than what you are living today.
Yamaanisha ya kwamba maisha, kuna maisha ingine, maisha mzuri kushinda ambayo unaishi.
There is another life.
Kuna maisha ingine, kuna nyumba ingine ambayo inaitwa mbingu.
There is another home called heaven. Kuna another home called heaven.
Kuna nyumba ingine inaitwa mbinguni.
Christ said, I go to prepare a home for you, so that the last day you be where I am.
Kristo anasema ninaenda kutengeneza nyumba kwenu, ili kwamba siku ya mwisho muwe mahali niko.
Son of God, Son of God, lost in immorality, lost in theft, come and see the Lord.
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, umepotea kwa uovu, umepotea kwa wizi, njoo na uone Mungu.
He says, I did not come to condemn you, but to save you.
Anasema sikukuja kukuhukumu wewe, bali kukuokoa.
Verse number 18 of John chapter number 3.
Mstari ndio 18 ya Yohana 3, Biblia inasema ya kwamba hakuna hukumu ambayo inaongoja wale ambao wanamungoja, lakini wale ambao wamwamini hawatahukumiwa kwa kukosa kumwamini mwana wa Mungu.
Bible says, there is no judgment awaiting those who trust him, but those who do not trust him already have been judged for not believing in him, the only Son of God. I want to speak to someone that the one who believes Even if you are not a believer, by the time I was beginning to preach, you are not a believer.
Nataka kuzungumza na mtu ambaye mtu Hata kama wewe si mwamini, wakati nilikuwa naanza kuhubiri haukuwa unaamini.
The Bible says, as soon as you begin believing, judgment has been taken away from you.
Biblia inasema wakati tunaanza kuamini, hukumu imeondolewa kwako.
Judgment is no longer your portion.
Hukumu sio tena sehemu yako.
Judgment is no longer your portion.
Hukumu tena sio sehemu yako.
But those who refuse to believe in the Son Jesus Christ, in the Son of God, judgment is awaiting for them.
Lakini wale wanakataa kuamini kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa mwana wa Mungu, hukumu inawangoja.
Those who have refused to receive Christ, judgment is waiting for them.
Wale wamekataa kupokea Kristo, hukumu inawangoja.
Judgment is waiting for you.
Hukumu inakungoja.
But the Bible says, before judgment and your death, before judgment and your life today, God says, I have brought grace in between.
Lakini Biblia inasema kabla ya hukumu na hiyo kifo chako, kabla ya hukumu na maisha yako leo, Mungu anasema nimeleta neema hapo katikati, neema hapo katikati, na hii neema italeta wokovu.
Grace in between. And this grace will bring salvation. So we are here to speak to someone that today is a time you make a decision.
Sasa tuko hapa kuzungumza na mtu ya kwamba leo ndio wakati ufanye maamuzi, ufanye maamuzi na useme, Bwana Mungu, nataka hii neema.
You make a decision and say, Lord Jesus, I want this grace. Lord Jesus, I desire that you may visit me.
Bwana Mungu, natamani ya kwamba ukanitembelee.
Those who have refused Christ,
Wale wamekataa Yesu, Biblia inasema
Bible says they are already judged.
tayari wamehukumiwa.
You are there looking for me.
Uko hapo unaniangalia,
You are there looking after me.
uko hapo unaniangalia, nisikie.
Listen to me. If you refuse Christ today, judgment is waiting for you.
Kama umemkataa Yesu leo, hukumu inakungoja.
But if you accept him, Bible says he will not look at your sins.
Lakini unapompokea, Biblia inasema hata angalia dhambi zako, wewe ni mwana kwa kumwamini tu, kwa kumwamini tu, kwa kumkubali tu.
You are a son by the fact that you have believed. By the fact that you have believed. By the fact that you have accepted him. You know, some of us today, you see like we are doing drama.
Unajua wengine wetu leo, unaona ya kwamba tunafanya mchezo, lakini muda unakuja wakati utaishi kwa hii Injili.
But a time shall come when you live for this gospel. A time shall come when you look for this gospel.
Muda unakuja utatafuta hii Injili.
How I wish you knew
Ninatamani sana ungejua ya kwamba unachukua hii nafasi na ukuje mahali hapa na upokee Kristo.
that you could take an opportunity and come to this place and receive Christ. For the Bible says your freedom is in the Son Jesus Christ.
Maana Biblia inasema ya kwamba uhuru wako uko ndani ya Kristo mwana.
If you don't have Jesus, judgment is waiting.
Kama huna Yesu, hukumu inakungoja.
If you have refused Christ, judgment is waiting.
Ukimkataa Yesu, hukumu inakungoja.
I have no time to come to the funeral of a sinner.
Sina muda wa kukuja kwa matanga ya yule
Mtenda dhambi.
mwenye dhambi, alafu tena naambia Mungu ya kwamba weka roho yake na alikuwa na wakati.
And then telling God, weka roho yake mahali pema peponi. Sina ya wakati. The time is now.
Muda ni sasa.
Salvation is yours.
Wokovu ni wako.
It's a personal decision.
Ni wewe ufanye maamuzi.
It's a personal decision.
Ni maamuzi ya kibinafsi, na tena si ile ya
And it's not optional. So it is not optional. Sio chaguo.
si chaguo.
Salvation is a must to every creature.
Wokovu ni lazima kwa kila kiumbe.
Salvation is a must to every human being.
Wokovu ni lazima kwa kila mwanadamu.
Salvation is a must to anybody who lives under the sun.
Wokovu ni lazima kwa kila mtu ambaye anaishi chini ya mbingu.
Salvation is a must to every person.
Wokovu ni lazima kwa kila mtu.
No, I say this, not optional, not optional, not by choice, not by choice.
Hey, nasema hii sio tu ya, sio kuchagua, sio kuchagua, sio kuchagua.
Salvation is a must to every creature.
Wokovu ni lazima kwa kila kiumbe.
Salvation is a must to every person.
Wokovu ni lazima kwa kila mtu.
And the Bible says, back to the bottom line, back to the bottom line,
Na Biblia inasema angalia hiyo laini. Laini imeandikwa.
back to the bottom line.
Angalia laini imeandikwa.
It is appointed for man to die once, to die once.
Imeandikwa ya kwamba utakufa mara moja. Utakufa mara moja.
If you die a sinner, you die once.
Ukikufa mwenye dhambi, utakufa mara moja.
And after you die a sinner, judgment comes.
Na baada ya kufa kama mwenye dhambi, kunakuwa na hukumu.
Where is your home?
Tumaini yako iko wapi?
Where is your home?
Tumaini yako iko wapi?
Where is your home? Nyumbani kwako. Where is your home?
Nyumbani kwako iko wapi?
Jehanamu.
Jehanamu.
Na iko. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm talking to someone.
Nazungumza na mtu.
It is appointed
Imewekezwa ya kwamba mwanadamu atakufa mara moja.
for man to die once. Don't think you will die today as a drunkard,
Usifikirie ya kwamba utakufa leo kama mwenye kunywa pombe kisha uende kuzimu alafu rudi tena ndio upate wokovu.
then go to hell and come back for salvation. Once you die, it is over.
Ukikufa imeisha hivyo.
Don't think you will die today as a sinner, And then go to hell.
Usifikirie ya kwamba utakufa leo kama mwenye Alafu tena uende kuzimu, alafu tena urudi, alafu ndio upeane maisha yako.
Then come back. And then give your life to Christ. If you don't do it today, no day again.
Kama usipofanya leo, hakuna siku tena.
If you don't do it now, no day again.
Usipofanya leo, hakuna siku tena.
The Bible says that the people of God have rejected me.
Biblia inasema ya kwamba watu wa Mungu wamemkataa Mungu, wamemkataa Mungu.
They have refused me. But the Bible says they love the works of the evil.
Lakini Biblia inasema wanapenda matendo ya uovu.
Verse number 19.
Mstari wa 19 inasema,
He says, and then John 3, 6, John chapter number 3.
Yohana 3 inasema
He says, their judgment is based on their fact.
hukumu yao imewekwa kwa ile mawazo yao.
The light from heaven has come into the world,
Mwanga kutoka mbinguni imekuja duniani,
but they love the darkness more than the light,
lakini wanapenda tu giza kushinda mwanga,
for their actions are evil.
kwa sababu matendo yao ni ya uovu.
Hallelujah.
Haleluya!
You love the world because you are an agent of the world.
Unapenda dunia kwa sababu wewe ni mtumishi wa dunia.
You love that beer because you are an agent of the devil.
Unapenda hiyo pombe kwa sababu wewe ni mtumishi wa shetani.
But today, the Bible is calling us that if you make a decision and cross over, no judgment for you.
Lakini leo Biblia inatuita ya kwamba unapofanya uamuzi na ukavuke, hakuna hukumu kwako.
If you make a decision and receive him, no judgment for you.
Unapofanya tu maamuzi na umpokee, hakuna hukumu kwako.
Bible says the light has come into the world.
Biblia inasema mwanga imekuja, kumekuwa na mwanga, kumekuwa na mwanga, kumekuwa na mwanga hapa duniani, lakini watu wa dunia wamekataa hiyo mwanga.
The light has come. The light has come into the world. But the people of the world have rejected the light. Who is this the light?
Mwangaza ni nani?
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Christ is the light.
Kristo ndiye mwangaza.
Christ is the light.
Kristo ndiye mwangaza.
Life in abundance.
Maisha ile utele, maisha ya utele.
Life in abundance. Christ is the light.
Yesu ndiye mwangaza, maisha ya utele.
Life in abundance. If you reject Christ, umekataa, if you reject Christ, then you have rejected God.
Unapomkataa Kristo, ukimkataa Kristo, umemkataa ye Mungu.
Listen to me.
Nisikie, hakuna njia, hakuna vile unaweza sema ya kwamba uko na Mungu lakini umemkataa Kristo.
There's no way you can say that you have God and then you have refused Christ. It never happens that way. If you don't have Christ, you don't have God.
Haiwezekani hivyo. Kama huna Kristo, hauna Mungu, hauna Roho Mtakatifu.
You don't have the Holy Spirit. Bible says they love the works of the wickedness.
Biblia inasema wanapenda matendo ya uovu, wanapenda matendo ya giza, na matendo ya giza ni na watu ambao matendo yao ni kupashika wasichana wadogo mimba Kariobangi,
They love the works of darkness. And the works of darkness and these men who their work is to pregnant small girls in Kariobangi, to pregnant young girls in Kariobangi.
kupashika wasichana wadogo mimba Kariobangi.
You are a man na ndevu nyeupe,
Wewe ni mtu wewe ni mzee, wewe ni mzee, and you're still looking for young ladies.
na ndevu nyeupe, lakini bado unafuatilia visichana vidogo. Hallelujah. You are a man, you have a wife, lakini bado you are looking for school girls.
Hallelujah. Wewe ni mwanaume, uko na mwanamke, and you're still unatafuta watoto wa shule.
That is evil.
Hiyo ni uovu.
Those are the works of the evil.
Hizo ni matendo za uovu, matendo ya ushetani.
Matendo ya ushetani. That is the agent of the devil.
Hiyo ni matendo ya shetani.
Today, I call upon you.
Leo ninakuita, tubu, kujia Bwana.
Repent. Come back to God. The grace of God is here.
Neema ya Bwana iko hapa.
The grace of God is here to teach you that you sleeping with a mpango wa kando is wrong.
Neema ya Bwana iko hapa kukufunza ya kwamba wewe kulala na mpango wa kando ni mbaya.
And the grace of God is here to teach you that chasing small girls of small school girls is wrong.
Neema ya Mungu iko hapa kukufunza ya kwamba kufuatana na wasichana wadogo wa shule ni mbaya.
The grace of God is here to teach you that taking beer, taking cigarette, hallelujah.
Neema ya Mungu iko hapa kukufunza ya kwamba kuchukua pombe, kuvuta sigara. Haleluya.
That I'm speaking specifically to this area.
Ninazungumza kwa sababu ya hii eneo.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That today, the grace of God that brings salvation unto every man, whether you have been a sinner for 50 years,
Lakini leo neema ya Mungu ambayo inaleta wokovu kwa kila mtu, iwe ukuwe mwenye dhambi kwa miaka 50, haijalishi, neema ya Mungu
it doesn't matter. The grace of God has appeared to all men, teaching them, saying no unto ungodliness.
imejidhihirisha kwa watu wote, ikiwafunza kusema hapana kwa ile mambo ya kishetani.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Today we are here, the last day of our crusade.
Leo tuko hapa siku ya mwisho ya kusanyiko huu.
It will be so painful
Itakuwa ya uchungu sana kama tutatoka hapa
when we shall leave this place. We have preached so powerfully
na tumehubiri kwa nguvu, alafu unaenda nyumbani
that you go back home not receiving Christ.
bila kumpokea Kristo.
I want to You, there's no room for sinners in heaven.
Nataka kukuambia hakuna nafasi ya wenye dhambi mbinguni.
There's no room for sinners in heaven.
Hakuna nafasi ya wenye dhambi mbinguni.
There's no room for the sinners in heaven.
Hakuna mahali pa wenye dhambi mbinguni.
Those who shall go to heaven are those who are born again, those who have received Christ, those who have received the light.
Wale ambao wataenda mbinguni ni wale ambao wameokoka, wale ambao wamepokea Kristo, wale wamepokea mwangaza.
If you are still in darkness, today make a decision.
Kama tu bado uko kwa giza, leo fanya maamuzi.
If you are still in darkness, today make a decision and refuse the devil and his culture.
Kama bado uko kwa giza, leo fanya maamuzi na ukatae shetani na kazi zake.
Refuse the devil and his works.
Ukatae shetani na nguvu na kazi zake.
The Bible says, and they love the works of darkness.
Biblia inasema na walipenda matendo ya giza, matendo ya giza.
The works of darkness. That is Kariobangi.
Kariobangi.
That is Kariobangi.
Hiyo ni Kariobangi.
Tunapenda matendo ya giza.
We love the works of darkness.
Usiku ndio tuko active.
At night we are so active.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
They love doing evil.
Wanapenda kufanya uovu.
Whatever you are doing that is not of God, then it belongs to the devil.
Chochote unafanya ambayo si ya Mungu, hiyo basi ni ya shetani.
Kwa hivyo today, I want to call of us.
Sasa today nataka kuwaita, nataka kuita kila moja
I want to call all of us that even as Pastor Joshua comes in, I want to speak today that do not overlook this grace.
ya kwamba wakati tunaalika mtumishi Joshua, nataka kuzungumza leo ya kwamba usiangalie chini, usiangalie, usidharau hii neema, usidharau hii neema.
Do not overlook this grace. Do not overlook this grace. For the Bible says, a day is coming when you shall look for it.
Biblia inasema siku inakuja, utaitafuta, utaitafuta, lakini hautaipata.
When you shall look for it, but you'll never find it. You shall look for it. You shall look Pastor Joshua, but you'll never find it.
Utaitafuta, utaitafuta, lakini hautampata.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. It is appointed unto man
Imewekwa ya kwamba mwanadamu atakufa mara moja, lakini baada ya hii kutakuwa na hukumu.
to die once, but after this, the judgment. It is appointed for you that is listening to us for the last 3 days to die once, but after that, judgment.
Imewekewa ya kwamba wewe ambao unatusikia kwa siku 3 ya kwamba utakufa mara moja, lakini baada ya hiyo kutakuwa na hukumu.
From wherever you are listening, the life that you have now, the life that you are living today, it is about the choice.
Popote ambao unatusikia, maisha ambayo uko nayo sasa, maisha ambayo unaishi leo ni ya kufanya maamuzi, ni dhidi ya maamuzi ambao utafanya, kwa sababu siku moja hautakuwa tena.
It is about the choice that you are going to make. Because one day you will be no more. One day you will not be as beautiful as you are.
Siku moja hautakuwa mrembo jinsi ulivyo.
One day you will not be as wise as you have been.
Siku moja hautakuwa mwenye hekima jinsi ulivyo.
One day you will not be as strong as you are.
Siku moja hautakuwa na nguvu jinsi uko nayo.
One day you will not have connections as you have.
Siku moja hautakuwa na ile uhusiano mzuri ambao uko nao nayo.
And that's why the Bible is saying it is appointed for men to die once, but after that to face judgment, to face judgment, to face judgment, because we shall account,
Ndio kwa maana Biblia inasema imewekezwa ya kwamba mwanadamu atakufa mara moja, lakini baada ya hiyo ili kwamba ukaende kwa hukumu, utaenda hukumuni, utapitia hukumu, kwa sababu tutakuwa tumewekea, tutahesabia
tutahesabu how you live this life.
jinsi ulivyoishi kwa hii maisha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And that's why Jesus Christ, he is waiting for every creature to hear the gospel.
Na ndio kwa maana Yesu Kristo anangoja kwa kila kiumbe kusikia Injili.
After that, he will come back again.
Baada ya hiyo atakuja tena, atarudi tena, atarudi tena.
He will come back again. He will come back again. When he shall come back again, on what side will he find you?
Wakati atarudi tena, atakupata ukiwa sehemu gani?
Which choice will he have found you having made?
Ni uamuzi gani atakupata umefanya?
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu, haleluya mtu.
Hallelujah, somebody. Do not despise the grace of God that has appeared to you now.
Usidharau neema ya Mungu ambayo imekudhihirikia leo, imetugharimu ili tuje hapa, ilimgharimu Yesu Kristo ili kwamba wokovu ikawe bure.
It has costed us to come here. It costed Jesus Christ for salvation to be free. Yes, salvation is free, but Jesus paid for it.
Ndiyo, wokovu ni bure, lakini Yesu alilipia.
2,000 years ago, he hung on the cross.
Miaka 2000 hapo nyuma alitundikwa msalabani, alichapwa, aliteseka,
He was beaten. He suffered. He went through every shame and pain.
alipitia ile kejeli na aibu.
And that's why as he hung on that cross, before today, we can
Ndio kwa maana wakati aliwekwa msalabani, kabla ya leo
The grace of God that saves has appeared.
ya kwamba neema ya Mungu ambayo inaokoa Imedhihirika.
He paid for your sickness.
Alilipia ugonjwa wako.
So you have no choice.
Sasa
Hauna sababu to say that it is because I am sick, that's why I cannot be born again.
hauna sababu ya kusema ya kwamba ni kwa sababu mimi ni mgonjwa ndio kwa maana siwezi okoka.
As he hung on the cross, he paid for your rest.
Venye aliwekwa msalabani, alilipia kwa sababu ya pumziko yako.
So you cannot say, it is because I have so much.
Sasa huwezi sema ni kwa sababu niko na vitu vingi,
It is because I'm thinking about so much.
ni kwa sababu nafikiria vitu vingi, sasa siwezi okoka.
That's why I cannot be saved. As he hung on the cross, he paid for your poverty.
Wakati alitundikwa msalabani, alilipia ile umaskini wako.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu, kwa sababu najua
Because I know every time we hear about money, we become excited.
kila wakati tunasikia kuhusu pesa tunafurahia sana.
It is true that Jesus Christ, as he hung on the cross, he paid for your prosperity.
Ni ukweli ya kwamba Yesu Kristo wakati alitundikwa msalabani alilipia kunawiri kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
So you don't have to go to a witch.
Sasa hauhitaji kwenda kwa mganga,
You don't have to sell your soul
hauhitaji kuuza nafsi yako
to make it in this life.
ili kwamba ukanawiri kwa hii maisha.
The Bible asks, what shall a man give in exchange for his soul?
Biblia inauliza ni nini mwanadamu atabadilisha na nafsi yake?
As you are listening to me, if you have not received Christ, there is a possibility.
Unaponisikia, kama hujampokea Kristo,
There is a possibility that you have given your soul
kunayo uwezo ya kwamba umepeana nafsi yako kwa shetani, umeuza nafsi yako na kuibadilisha na kitu.
to the devil. You have sold your soul in exchange of something. Hallelujah.
Haleluya.
The people of Kariobangi, listen and listen cunningly.
Watu wa Kariobangi, sikia na usikie kwa makini.
There is no middle ground.
Hakuna ile njia katikati.
It is either you are on the devil's side or on Jesus' side.
Ni bora uwe kwa shetani ama uko kwa Yesu Kristo.
And that's why the grace of God has appeared.
Ndio kwa maana neema ya Mungu imejidhihirisha.
I will repeat again the words that the man of God has preached.
Nitarudia tena neno ambayo mtumishi wa Mungu amenena, imewekwa ya kwamba wanadamu watakufa mara moja, lakini baadaye wataenda hukumu.
It is appointed for men to die once and thereafter to face judgment. Jesus Christ, as he hung on the cross, he paid for you to come out of any bondage that you are in now.
Yesu Kristo alipotundikwa msalabani alilipia wewe ukatoke kwa kila kifungo ambao uko ndani sasa, ambao uko ndani sasa.
That you are in now. It is as powerful as saying,
Ni kama iko na nguvu kama hivi.
hallelujah.
Haleluya.
It is as powerful as saying,
Ni kama iko na nguvu, ni kama kusema haleluya ya kwamba uamuzi wako usiku wa leo hata shetani hawezi kukuzuia, kwa sababu kile unasikia ni nguvu za Bwana inaoleta wokovu, ni nguvu za Bwana.
hallelujah, that your choice tonight, even the devil cannot stop you. Because what you are hearing is the power of God unto salvation. It is the power of God. So Satan has no power.
Sasa shetani hana nguvu, uchawi hauna nguvu,
Witchcraft has no power. Generational curses have no power.
kizazi zile laana za kizazi hazina nguvu, ugonjwa haina nguvu, wachawi hawana nguvu.
Sickness has no power. Sorcerers has no power. Hey, the power of God that is above any other power is in the gospel.
Hey, nguvu ya Mungu ambayo iko juu kushinda nguvu zote iko ndani ya Injili, iko ndani ya habari njema, iko ndani ya neema ya Mungu ambayo imejifunua jinsi Yesu alivyotundikwa msalabani, alilipia aibu yako.
It is in the good news. It is in the grace of God that has been revealed. As Jesus hung on the cross, he paid for your shame. Do not allow shame to hinder you from making the decision tonight.
Usiruhusu aibu ikuzuie kwa kufanya uamuzi leo, kwa sababu kuna mtu ambaye anasema mimi naogopa, siwezi fanya hiyo uamuzi.
Because there is somebody that is saying, I am ashamed. I cannot make that decision. You don't know, man of God,
Haujui mwana mtumishi wa Mungu vitu ambavyo nimefanya.
the things that I have done. There is no sin, my brother, my sister, that is powerful than the blood of Jesus.
Hakuna dhambi, ndugu yangu, dada yangu, ambayo iko na nguvu kushinda damu ya Yesu.
The blood of Jesus is able to cleanse, is able to remove any sin.
Damu ya Yesu inaweza kuosha, inaweza kuondoa kila dhambi.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu, haleluya mtu.
Hallelujah, somebody. Shalabalagadaba.
Haya kola baya shera bara babo ira baradea shera la baba bole.
Reketekelebregeda. Sayalabanana. Rikandalabrakata. Do not harden your heart.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu, usiseme hapana kwa Yesu.
Do not harden your heart. Do not say no to Jesus. He is knocking at the door of your soul.
Anabisha,
He will come in.
Atakuja ndani.
He will come in.
Atakuja ndani.
Enough is enough.
Haya, yametosha, yametosha.
You have lived a life without a connection, without a relationship with God.
Umeishi maisha bila kuungana, bila uhusiano na Mungu.
But one decision tonight, one decision tonight can change your story.
Lakini amuzi moja leo, amuzi moja leo inaweza badilisha habari yako.
Are you that person?
Je, ni wewe ni huo mtu?
Are you that man?
Je, ni huo mtu?
Are you that woman?
Wewe ni huo mwanamke?
Are you that young person?
Wewe ni huo mwana mdogo?
Are you that woman?
Wewe ni huo mwanamke?
Are you that businessman?
Wewe ni huo mwanabiashara?
Are you that motorbike man?
Wewe ni huo mtu wa bike?
Yeah, are you that driver?
Je, wewe ni huo driver?
Jesus is saying, my grace has appeared and it teaches you to say no to sin, to say no to witchcraft, to say no to witchcraft, to say no to corruption, to say no to a life lived in sin.
Yesu anasema neema yangu imejidhihirisha na inakufunza kusema hapana kwa dhambi, kusema hapana kwa uchawi, kusema hapana kwa uchawi, kusema hapana kwa ile ukaidi, kusema hapana kwa maisha ambayo imeishiwa kwa dhambi.
You can make that decision.
Unaweza fanya hiyo uamuzi.
You can make that decision.
Unaweza fanya hiyo uamuzi.
You can make that decision.
Unaweza fanya hiyo uamuzi.
You can make that decision.
Unaweza fanya hiyo uamuzi.
Do not harden your heart.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
For the first time, wherever you are, I want you to lift your voice and say, Jesus, save my life.
Kwa mara ya kwanza, popote ulipo, nataka uinue sauti yako, sema Yesu, okoa maisha yangu, okoa maisha yangu.
Save my life. I am tired of the life of sin.
Nimechoka na maisha ya dhambi, nimechoka na uchawi, nimechoka na kuiba, nimechoka na usherati, nimechoka na chuki, nimechoka na kuwa na vita, nimechoka na ya kudanganya.
I am tired of witchcraft. I am tired of stealing. I am tired of immorality. I am tired of hatred. Yeah, I am tired of violence. I am tired of lying. Jesus, save my life.
Yesu, okoa maisha yangu, okoa maisha yangu, okoa maisha yangu.
Save my life. Save my life. Are you that man?
Je, ni huyo mtu?
Are you that woman?
Je, ni mwanamke?
Jesus can see you wherever you are.
Yesu anaweza kukuona popote ulipo, ana masikio yake yamefunguka kukusikia kilio chako.
His ears are open to hear your cry. For the second time, lift your voice and cry.
Kwa mara ya pili, inua sauti yako na ukalie, sema Yesu, mwana wa Daudi, okoa maisha yangu.
Say, Jesus, Son of David, save my life. I am tired of the life of sickness.
Nimechoka na maisha ya ugonjwa, nimechoka na maisha ya ufungwa, nimechoka na maisha ya kufungwa, nimechoka na maisha ya usherati.
I am tired of the life of bondage. I am tired of the life of addiction. I am tired of the life of immorality. Save my life.
Okoa maisha yangu.
That cry, that cry.
Hiyo kilio, hiyo kilio, Yesu anasikia, anakusikia, anakusikia.
Jesus is hearing you. He's hearing you. He is hearing you. The Bible says it is good and acceptable in the eyes of God, our Savior, that all men, hey, the devil is a liar.
Biblia inasema ni vizuri na imekubalika kwa macho ya Mungu mkombozi wetu, ya kwamba watu wote, hey, shetani ameshindwa.
It is good.
Ni vizuri, ni vizuri na imekubalika kwa macho ya Mungu mkombozi wetu, ya kwamba watu wote waokoke, waokoke.
It is good and acceptable in the eyes of God, our Savior, that all men should be saved. Should be saved. What is good?
Kile ambacho ni kizuri ni ya kwamba ukaokoke.
That you should be saved. What is acceptable is that you should be saved.
Kile ambacho imekubalika ni ya kwamba uokoke.
Hallelujah.
Haleluya!
For the third time, wherever you are, whether you are passing by, in your business, those who are standing around here, lift your voice, cry to Jesus and cry.
Kwa mara ya tatu, popote ulipo, iwe unapita hapo kwa biashara yako, wale ambao wamesimama tu hapa, inua sauti yako, mwilie Yesu, inua sauti yako, inua sauti yako, inua mikono yako, mwambie Yesu, okoa maisha yangu, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji Mkombozi.
Lift your voice, lift your hand, tell him, Jesus, save my life. I need you. I need you. I need you. Savior. You can hear their cry.
Unaweza sikia sauti yao, unasikia kilio chao, unasikia kilio chao.
You can hear their cry. You can hear their cry. Let that woman, let that man, let that mzee, let that child encounter you tonight.
Wacha mwanamke, wacha huyo mwanaume, wacha huyo mzee, wacha huyo mtoto, wacha akakupokea leo.
Yeah. Every soul that is listening, you must have an encounter tonight.
Hey, kila nafsi ambayo inasikia, wacha ukawe na kukutana leo, wacha ukawe na kukutana na Mungu leo.
You must have an encounter tonight. Jesus,
Yesu hatakuacha hivyo.
will not leave you like that. For the fourth time, wherever you are, lift your voice.
Kwa mara ya nne, popote ulipo, inua sauti yako, inua sauti yako.
Lift your voice. And I want you to repeat after me.
Nataka ukarudie nyuma yangu.
Say, Jesus, I believe that your grace has appeared to me.
Sema, Yesu, ninaamini ya kwamba neema yako imenionekania, na kabla
And before I appear before you
nikuje mbele zako kwa hukumu, nafanya uamuzi usiku wa leo kutubu dhambi zangu na matendo yangu maovu.
in judgment, I make the decision tonight to repent of my sins and my wrongdoing. Forgive me, cleanse me, purge me with your precious blood.
Nisamehe, nioshe, niuishe na damu yako takatifu.
With my heart, I believe in your right way
Na moyo wangu ninaamini kwa ile njia zako za haki ya kuniokoa, kwa sababu ninajua unanipenda, najua ya kwamba ulinikufia, najua ya kwamba siku ya tatu ulifufuka, ulifufuka.
of saving me, because I know you love me. I know that you died for me. I know that on the third day you resurrected. You resurrected. With my mouth, I confess I am born again.
Na mdomo wangu ninakiri nimeokoka, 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 nimeokoka.
I am born again. I am born again. I am born again. If you have made that prayer, if you have made that prayer, come just where we are here.
Kama umefanya hilo ombi, kama umefanya hilo ombi, kuja tu hapa mahali tuko.
There are people who will pick your name and your contact for us to pray with you and to walk with you in the mighty name of Jesus.
Kuna wale watu ambao wanachukua jina yako na nambari yako ili kwamba tuombe na wewe na kutembea na wewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. And wherever you are, as you have made that prayer, as you are coming, for those who are coming, I want you to lift your hands.
Popote ulipo, unapofanya hiyo maombi, unapokuja, kwa wale ambao wanakuja, nataka uinue mikono yako, jisalimishe mbele ya Mungu sasa, kwa sababu nataka kukuombea.
Surrender before God now, because I want to pray for you. Father, in the name of Jesus, for everyone that is born again, tonight, in the name of Jesus, we separate them from every foundation, from every power of darkness.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa kila mtu ambaye ameokoka usiku wa leo, kwa jina la Yesu tunawatenga kwa kila msingi, kutoka kwa kila nguvu za giza, tunawaweka huru kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
We set them free by the power of the Holy Spirit. We declare that your presence, your presence, uwepo wako, fills their life.
Tunatangaza ya kwamba ni kibali chako, uwepo wako inaweka juu ya maisha yao.
From today, they receive the grace to say no to sin.
Kuanzia leo wanapokea neema ya kusema hapana kwa dhambi, na hii hawa ambao wamekupokea leo hawataanguka tena, hawataanguka tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
And these ones that have received you tonight, they shall not fall back. They shall not fall back. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. If you have received Jesus tonight and we have prayed over you, go ahead and clap for Jesus.
Kama umempokea Yesu leo na tumekuombea, enda mbele ukampigie makofi.
Go ahead and clap for Jesus.
Pigie tu Bwana makofi, pigie tu Bwana makofi, pigie tu Bwana makofi.
Shalabalagada. Clap for Jesus. Clap for Jesus. All ye people of Kariobangi, clap for the Lord.
Watu wa Kariobangi, pigie Bwana makofi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Before we leave, I want us to do a final intercession over this territory.
Kabla tuende, nataka tufanye ombi la mwisho juu ya hii shetani ako kwenye matata na watu wake wote.
The devil is in trouble and his agents. And therefore, for everyone that we came with, I want you to lift your voice in the next few minutes.
Na hivi basi, kwa kila mmoja ambao tulikuja nao, nataka uinue sauti yako sasa kwa muda mfupi.
Begin to pray in the Spirit.
Anza kuomba kwa jina la Yesu, anza kuomba kwa Roho, kwa jina la Yesu Kristo.
Begin to pray in the Spirit. In the mighty name of Jesus, we declare the altar of the Lord planted in this place.
Tunatangaza madhabahu ya Mungu ambayo imepandwa mahali hapa, sauti ya Mungu, hey, sauti ya Mungu ambayo imewekezwa mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The voice of God. Yeah. The voice of God echoed from this place. In the name of Jesus. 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 Kalaba katalaba.
Shatababosa, kwa jina la Yesu.
Radabasataya. Shandekeria.
Kapando bade kapakakatai rantebelande kajakaponda, kwa jina la Yesu.
Braskatelia. Rikamana Sabo. Shaletakaya. Lebradia. Brakaskataya.
Kabadasaya, tunachukua nguvu na mamlaka juu ya kila uovu, ile roho ya kwa jina la Yesu.
We take power and authority over every evil territorial spirit in the name of Jesus. And we declare that every evil altar
Na tunatangaza ya kwamba kila madhabahu ya uovu inaangushwa
is destroyed Permanently.
Inaangushwa, inaangushwa kwa jina la Yesu.
Permanently. In the name of Jesus. Let every evil altar that was raised here be destroyed permanently.
Wacha kila uovu, madhabahu ya uovu ambayo ilikuwa imeinuliwa hapa, wacha ikaharibike, ikaharibike kabisa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Any single person, any destiny, any life that was bound by covenants, by evil altar,
Kila mtu, kila hatima, kila maisha ambayo ilikuwa imefungwa kwa ile maagano, na ile madhabahu ya uovu, na ile dhabihu ya uovu
by demonic sacrifices offered
ambayo ilitolewa mahali hapa, tunavunja kwa jina la Yesu.
in this place be destroyed in the name of Jesus. By the blood of Jesus, we silence the voice of any evil sacrifice, and we declare that the voice of the blood of Jesus is amplified
Kupitia damu ya Yesu tunanyamazisha kila sauti ya kila uovu, na tunatangaza ya kwamba sauti ya damu ya Yesu inaiwekwa juu, inaendelea kuongea, kuzungumza kwa hii madhabahu ambao tumeinua mahali hapa kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu tunashika mateka kila ukuhani wa kishetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza, tunatangaza, tunatangaza ufalme wa Mungu
to continue speaking on the altar we have raised in this place for Jesus. For Jesus. We arrest every evil priesthood in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We declare, we declare, we declare the kingdom of God established in this place.
inathibitishwa mahali hapa.
Are you praying, somebody?
Unaomba mtu?
Are you praying, somebody?
Je, unaomba mtu?
We have 2 minutes to the end of that prayer.
Tuna dakika 2 ili tukamilishe maombi.
Go ahead and declare the kingdom of God is established in this place.
Endelea na kutangaza ufalme wa Mungu imethibitika mahali hapa.
No more accidents on this road in the name of Jesus.
Hakuna tena kumwagwa damu katika hii barabara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. No more shedding of innocent blood.
Hakuna tena kumwaga damu ambayo ina hatia.
No more losses of vehicles and lives.
Hakuna tena kupoteza kwa kupoteza maisha na magari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunafunga kila uovu, tabia za uovu kwa ufalme wa giza, kwa ufalme wa giza.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. We bind every evil activity of the kingdom of darkness. Of the kingdom of darkness. Kalabaradaba.
Kapakatostepai Santa Lamanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunawekeza nguvu
Shariadena. Ayayayayaya. Ladabakandria. Prata prata sala. Shaleta. In the name of Jesus. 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 We enforce the victory of the cross.
ushindi wa msalaba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. From this corner,
Kuanzia hii eneo, kuanzia hii eneo, injili itahubiriwa Kariobangi, haitazuiliwa.
from this corner, the gospel shall be preached in Kariobangi unhindered. The hearts of the people are opening for the gospel.
Moyo za watu zinafunguka kwa sababu ya injili.
There shall be a hunger
Kutakuwa na kiu na njaa, na kiu na njaa kwa sababu ya Mungu na neno la Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
and a thirst for God and the word of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shalabakandalabo.
Kapata bola ba.
Father, bless Kariobangi.
Baba, bariki Kariobangi,
Bless the people of this area.
bariki watu wa hii eneo kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Let your name alone
Wacha jina lako tu likainuliwe, likatukuke, likatukuke
be glorified. Be glorified. Be glorified. In Jesus' name, we pray and somebody shout amen.
kwa jina la Yesu. Tunaomba na mtu aseme amen.
Somebody shout amen.
Mtu aseme amen.
Can you go ahead and clap for Jesus?
Pigia tu Bwana makofi.
Clap for Jesus.
Pigia Bwana makofi.
Clap for Jesus.
Pigia Bwana makofi.
Clap for Jesus.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
Are you ready to declare a sound of victory?
Haleluya. Haleluya.
Are you ready to declare a sound of victory?
Je, uko tayari kuinua sauti ya ushindi?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
We are the worship. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, Anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana,
Yeah.
anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, muona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana pale msalabani, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana,
Watu wa Kariobangi, ona Bwana.
anapendeza.
Nimemuona Masia, nimemuona Yahweh, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana,
Shabalade.
Bwana anapendeza.
Nimemuona Masia, nimemuona Mwokozi, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana,
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
anapendeza.
Nimemuona Kristu, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza, pendeza, pendeza.
Nimemuona Bwana, Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Hey. Nimemuona Bwana, nimemuona Masia, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona
Say.
Jesus.
Hey, who has your final say?
Jehovah, the final say.
I say who has your final say?
Jehovah, the final say.
I say who has your final say?
Jehovah, the final say.
I say who has your final say?
Jehovah, the final say.
I say who has your final say?
Jehovah, the final say.
Kariobangi, who has your final say?
Jehovah, the final say.
One, two, three, four. Jesus, hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Celebrate with a shout of praise.